Karibuni katika chaneli yenu ya mtaalamu wenu, naitwa Maalim Abalhasan Jumar. Ni mtaalamu wa elimu ya namba na ni mtaalamu wa tiba za binadamu na tiba za majini, na ni mtaalamu wa elimu za utabiri au elimu ya nyota. Wapendwa, katika jumla ya darasa zangu ambazo nazozitoa, nitapenda kuelezea kuhusu viumbe waitwao majini. Kabla sijapenda kuelezea hawa majini, tumesikia na tunaona wataalamu mbalimbali wakijinasibisha na elimu za majini. Kwa fahamu zao tukawaona wako sahihi, na baadhi wenye elimu na viumbe hawa wakawa wanawaona hawapo sahihi. Sasa katika faida zinazopatikana katika darasa mbalimbali ni kuweza kusahihisha yale ambayo yanayopotezwa, na viumbe wote wameumbwa na Mwenyezi Mungu. Lakini hawa majini ni katika viumbe ambao hawaonekani. Kwa nini tunasema hawaonekani? Na mara kwa mara tukiwaelezea, kwanza tunawaelezea kwa sababu tunawasoma histori zao katika vitabu vitukufu, na baada ya kupata zile taarifa zao na akhbari zao, ikatupelekea kusoma, kuwasoma, kuwafuatilia na kuwaelewa. Na kadhalika wale wajuzi wa juu waliokuwa wanaelewa wakaanza kutunga vitabu mbalimbali wa namna ya kuwa nao karibu kwa kuwaona au hata kwa kutowaona. Kwa hiyo haya ndiyo yalionipelekea elimu kama hii niweze kuielezea na watu muweze kuifahamu. Nitaanza history moja ya mfalme Nabii Suleiman ibn Daud alayhi salam. Huyu mfalme Nabii Suleiman ibn Daud alipokufa baba yake ambaye ni Daudi alayhi salam, ufalme baada yake utakwenda wapi? Kwa hiyo ufalme baada ya kufa Daud, ufalme ulikwenda kwa mwanaye ambaye anaitwa Nabii Suleiman. Nabii Suleiman alikuwa katika ukoo wa Banu Israel au wa Israel, na mtoto alipokuwa amefikisha miaka 13, ambaye ndiyo huyu Nabii Suleiman, ndio akawa amerithishwa ufalme huo. Na hapo Mwenyezi Mungu muweza wa mbingu na ardhi na kila kitu akawa amempa ufalme huo na akawa amempa utume huo. Na tunajua utume hawapewi watoto. Utume wanakuwa wanapewa ni watu wazima kuanzia miaka 40 na kuendelea. Na kwa nini wanapewa miaka 40 na kuendelea? Ni kutokana na ukamilifu wa akili zao. Na hapa kuna ikhtilafu kidogo ya kuonesha ukamilifu wa akili unaanza miaka 30 na miaka 40. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ndio tunaamini ndio muumba wa mbingu saba na ardhi saba na vyote vilivyomo ndani ya mbingu wako malaika, na ndani ya ardhi kuna viumbe wote. Viumbe tunakusudia ni kila unachokiona wewe basi kinakuwa ni kiumbe, ikiwa binadamu na hata usivyoviona, majini, wanyama, ndege na wadudu. Kwa hiyo huyu mtume Suleiman alimuomba Mwenyezi Mungu ampe utawala, ampe ufalme, ufalme ambao hatoweza kupewa yoyote baada ya yeye kuupewa huo ufalme. Na hapa ndipo ninataka kuanza kuelezea kwanza, kuonesha adabu ya ilmu ya maruhani au ilmu ya majini. Ni watu gani wanastahiki tunapowasikia ama kuwaona wana elimu hizi za majini. Lazima uwe na adabu. Usipokuwa na adabu, hatutakunasibisha na ilmu za majini, kwa sababu kutokana na dua ambayo iliyoombwa na Mtume Suleiman alayhi salam. Kwa hiyo alipoomba dua hii ya yeye kupewa ufalme, na ufalme ni kumiliki vitu ambavyo nitakavyovitaja: kuwamiliki binadamu, kuwatawala, kuwamiliki majini, kuwatawala, na kadhalika mashaitani, kuwatawala, na kadhalika ndege, kuwatawala, na kadhalika wanyama mbalimbali, mpaka wadudu, mpaka upepo. Aliweza kuvitawala kutokana na dua ambayo aliyoiomba kwa Mwenyezi Mungu muweza mkuu wa kila kitu, akawa amemjibu dua yake ya kuweza kupata ufalme huo. Na ndipo nilipoanzia hapa ni kwa sababu ya kutaka kueleza zile adabu za namna unapotaka kufanya kazi yako unatakiwa kufanya vipi. Lazima uombe idhni, na miongoni mwa hizo idhni tutazielezea ili muweze kuzielewa, kwa sababu kwa kawaida tutafafanua katika darsa zinazokuja kwa nini wameitwa majini, majini wanakaa wapi, wanakula nini, na kabila zao majini ziko vipi, na tuweze kujua tabia, kwa sababu si kila jini atafanya kila tabia. Kila jini ana tabia zake maalumu, ana vitendo vyake maalumu, ili tuweze kuvifafanua, kwa sababu habari zao zinakuwa ni nyingi, zinapendeza, nyingi zinatisha, nyingi zinachukiza na vitu kama hivyo, tukawa tunashindwa kuelewa. Kwa nini napenda kueleza kama haya? Endelea kufuatilia darsa za Maalim Abalhasan Jumar